Wanafunzi kutofika shuleni, tunapoteza haki nyingine ya fedha za ujenzi wa madarasa kupitia mradi wa BOOST. Napenda nisisitize tena, yamesisitizwa na kila aliyeongea, twende tukafanye kazi, kwa sababu mambo haya ni rahisi na yapo kwenye maandishi, lakini tusiishie tu kuwa watu wa mapaketi wa nini kuandika tu mipango ipo, mipango isipotekelezwa haina maana tena. Na nimesema tunayo mifumo rahisi sana ya watu wa kuwasimamia. Wengine wameanza hata kuweka bylaws za ngazi za vijiji kwa ajili ya elimu. Kama inahitajika hivyo, nendeni mkahamasishe vijiji viweke bylaws zao kwa ajili ya kuhakikisha utoro unaondoka. Kama mzazi hata ambaye mtoto wake hatafika shuleni afanywe nini, wajiwekee kule kwenye ngazi za vijiji, wanasimamiana wenyewe. Lakini kwa kweli swala la utoro, swala la kutoripoti shuleni halitamfurahisha mtu yoyote, kwa sababu Tanzania tutakuwa tunaendelea kutoondoa ujinga miaka 61 baada ya uhuru. Tulisema kila Ijumaa tupate wale watoro, lakini sasa hivi kuna wale watoro wa muda mrefu. Tumeambiwa hapa watoro wa muda mrefu wako wengi. Wale sasa Mheshimiwa Rais ameshawapatia pia ufumbuzi. Hii muda wa likizo hii ndio wale watafutwe, kwa sababu wale watafutwa na watendaji wenyewe hawana muda wa shule wala muda. Watafutwe warudi, ili Januari tunapoanza wale ndio wanaokaririshwa sasa kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais.